Habari yako rafiki yangu mpendwa, ni matumaini yangu ya kwamba hujambo na unaendelea vizuri. Nikukaribishe katika mfululizo wa masomo yetu ya Nguvu ya Kusema, na leo tuko sehemu ya tatu ambayo inazungumzia namna unavyopaswa kusema juu ya maisha yako mwenyewe. Namna unavyopaswa kusema juu ya maisha yako mwenyewe. Katika maisha ya mwanadamu, kila mmoja anapitia wakati fulani ambapo anatamani kusikia sana maneno kutoka kwa watu wengine, maneno ya kutia moyo, maneno ya kufariji, maneno ambayo yanamsaidia yeye kusonga mbele. Lakini kwa bahati mbaya, si nyakati zote utapata watu wa kupatia maneno kama hayo. Kuna wakati ambapo utapaswa kusema maneno kuhusu wewe mwenyewe. Kuna wakati ambapo utapaswa kujitia moyo wewe mwenyewe, kujipa nguvu wewe mwenyewe, kujifariji wewe mwenyewe, kujihakikishia ya kwamba inawezekana. Na sasa huu ndio wakati ambapo wengi wanajisemea maneno mabaya juu yao wenyewe. Utakuta mtu anakuambia ya kwamba mimi siwezi. Sasa anadhani anamwambia mtu mwingine, kumbe anajiambia na anajisemea yeye mwenyewe. Mwingine pengine ni mgonjwa, anakiri kwa kinywa chake, anasema mimi siwezi kupona, huu ugonjwa ni wa kwangu. Wengine wamefikia hatua wanamiliki matatizo, hii shida ni ya kwangu, mimi nimezaliwa nayo. Haya maneno unapoyasema juu yako mwenyewe yanafanya kazi vile vile kama ambavyo unaweza kuyasema kwa watu wengine. Wengine ni wanafunzi, katika masomo yao wameshajisemea ya kwamba hawawezi kufaulu. Wengine wamechagua masomo ambayo wanayaweza, wengine wamechagua masomo ambayo wameshajitangazia ya kwamba haya siyawezi. Unakuta mtu kabisa anasema kwamba mimi ni wa kupata F. Mwingine kwenye ndoa yake anasema kabisa mimi ndoa yangu ni mzigo. Sasa natamani kukukumbusha mpendwa, ya kwamba kila neno unalosema juu ya maisha yako lina nguvu ya kutenda. Jifunze kujisemea maneno mazuri, jifunze kujibariki, jifunze kujiambia kwamba inawezekana, hata kama utapitia kwenye uzoefu mgumu ambao hautasikia mtu atakayekupa maneno ya kukutia nguvu. Sema mwenyewe juu ya maisha yako ya kwamba hili ninaliweza, hili liko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba katika Wafilipi 4 fungu la 13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Natamani kusema haleluya ndani ya moyo wangu ya kwamba katika yule anitiaye nguvu ninayaweza mambo yote, hata kama kuna magumu kiasi gani ambayo nakutana nayo kwenye maisha yangu, ninajiambia mwenyewe ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema mambo makubwa juu ya maisha yako, sema mambo mazuri, sema maneno mazuri juu ya maisha yako. Jiambie unaweza, jisemee mafanikio, jisemee baraka. Usisubiri watu waje wakubariki. Jifunze kujibariki mwenyewe. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio. Jifunze kujibariki mwenyewe. Mungu akusaidie sana rafiki yangu mpendwa, ili maneno unayosema juu ya maisha yako yawe maneno ambayo yataleta baraka kwenye maisha yako, yawe maneno ambayo yatakufariji. Hata kama usiposikia maneno kutoka kwa watu wengine, maneno yako mwenyewe yatoshe kukupa nguvu ya kusonga mbele. Mungu akubariki sana mpendwa, na tukutane wakati mwingine katika mfululizo wa masomo yetu haya ya Nguvu ya Kusema.